سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Ndugu zangu Waislamu, najihusia na kuwahusieni nyote na kuwafahamisha ya kuwa yoyote yoyote anayejua kuwa yuko katika haya maisha kwa muda maalum na kuna siku atarudi kwenda kuonana na Mola wake, na kwamba yale yote atakayoyafanya katika umri aliyopewa na Mungu atakwenda kuulizwa, na baada ya kuulizwa, kutokana na majibu utakayoyatoa utakwenda kuhukumiwa, na baada ya kuhukumiwa aidha upelekwe mahali pazuri zaidi penye starehe zote unazozifikiria wewe, na pengine fikra zako pia hazifikii kujua yale mazuri Mwenyezi Mungu aliyoandalia wale watakaohukumiwa kupelekwa huko pazuri, au baada ya kuhukumiwa kwako uende kwenye mateso ili yaendelee yale mateso, baada ya kuwa tayari umeteseka kwa muda ulioishi kaburini mpaka hiyo siku kufufuliwa. Kwa sababu wengi katika sisi huchukua baadhi ya misemo ya watu wengine tukisema mwanadamu ana mwisho. Mwanadamu ana mwisho kwa dhahiri utaona si ukafiri, lakini ukienda deep ni ukafiri. Maana wanaoamini kwamba mwanadamu mwisho wake ni kufa, wale ni wale ambao hawaamini kwamba kuna kufufuliwa. Lakini sisi tunaoamini kwamba kuna kufufuliwa, basi sawa ni kwamba mwanadamu hana mwisho. Mwanadamu ana mwanzo tu, hana mwisho. Ni aidha aishi kwenye furaha na starehe peponi, ama aishi kwenye adhabu na mateso motoni. Kitu ambacho kitaweza kumfanya mwanadamu aweze kuwa na mafanikio mazuri hapa duniani na kesho akhera ni takwa. Ni uishi hapa duniani ufuate yale Mungu aliyokuamrisha na uwe mbali na yale Mungu aliyokukataza. Ishi kama binadamu anavyotakiwa kuishi na Mungu wake. Hata ukikosea rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana Mungu ametuumba sisi ni wanadamu na alijua kwamba tutakosa, na ndipo akawa yeye ni mwingi wa kusamehe. Hata katika hadithi al-Qudsi Mungu mwenyewe ametangaza kusema, lau ingekuwa nyinyi hamukosi angewaondosha akawaleta wenye kukosa ili wapate kurudi na Mungu apate kuwapokea. Kwa hivyo tuishi kwa kutekeleza mazuri na kuacha yale mabaya, na daiman kuraqib na kuchunga nafsi zetu, ili pale tunapoteleza basi tuwe ni wapesi wa kurudi. Na la msingi zaidi ni kuraqib nafsi yako kwamba ule mwisho wako ukija, ule mwisho wako ule ukija, na kusudia mwisho hapa wa maisha ya dunia, kuondoka kwako kwenda akhera, basi uje ukiwa wewe Mungu yuko radhi na wewe, akupate katika hali nzuri ya kwamba wewe umwabudu Mola wako na huondoke ukaenda kwa Mungu akiwa Mungu ana hasira na wewe. Na ndio maana ya hii aya tuliyosoma, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Muogopeni Mwenyezi Mungu, ekeni kinga baina yenu na adhabu ya Mungu, mtende mazuri na muache mabaya, tena haqqa tuqatih, na msiondoke duniani msife, ila mukifa mufe nyinyi ni Waislamu. Hili tumeshalimaliza, ulikuwa ni wasia. Nukta ya pili ambayo ndio inwanul khutba. Tumetangaza inwani yetu ya khutba ni uchaguzi huu ambao unakuja uko mbele yetu. Waislamu, kabla ya hapo nataka tu niwakumbushe, sisi tuko katika mwezi wa Muharram. Mwezi huu wa Muharram ni mmoja katika ile miezi mitakatifu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani asema, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum, minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hakika Mwenyezi Mungu anasema, hakika idadi ya miezi mbele ya Mungu ni miezi 12 toka ilipoumbwa mbingu na ardhi. Miongoni mwa hiyo miezi 12 Mungu asema kuna minne ni mitakatifu. Hiyo ndio dini ya Mungu iliyo ya sawa, basi msidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi mitakatifu. Mwanadamu kudhulumu nafsi yake ni kujitakia madhara na maangamivu. Mwenyezi Mungu ataka daima tusidhulumu nafsi zetu, lakini kwenye miezi mitakatifu husisitizwa zaidi hilo, kumaanisha ya kwamba mnapofanya mambo ya kudhulumu nafsi zenu, basi kwa Mungu huwa ni makubwa zaidi mkiyafanya katika miezi mitakatifu. Sasa ikiwa kuna kitu tutakichukua cha faida kwenye mwezi huu wa Muharram ili niambatanishe na masiku haya tulionayo ya kura, ni Waislamu tumuogopeni Mungu na tusifanye mambo ya kudhulumu nafsi zetu na kudhulumu wenzetu ndani ya mwezi huu mtukufu ambao asli ya kuitwa Muharram ni kwamba Mungu ameutukuza mwezi huu na akaharamisha Waislamu wasipigane ndani ya mwezi huu, ila wakianzwa, lakini wasipigane ndani ya mwezi huu. Nataka tu kuchukua hilo peke yake alafu nende kwengine, kwa sababu haya yatazungumzwa misikiti mingi. Misikiti mingi leo itazungumzia kuhusu Muharram na maana yake na ni yapi Muislamu anatakiwa kufanya na saumu ya Ashura, na nyinyi mtayapata haya katika ma social media, lakini mimi kwa hisani zenu niacheni zaidi nibaki pale pale kwenye hili la uchaguzi, maana nahisi kwamba si wengi watakaoyazungumza haya. Kwa hivyo sioni maana ya kwamba misikiti yote sisi leo tuzungumzie Muharram pamoja na umuhimu wake, lakini na hili linalogusa hali tulionayo na mazingira yaliyotuzunguka na jambo ambalo liko mbele yetu, nina mambo fulani na hisi ni wajibu wangu niwaeleze Waislamu tuweze kupambana vipi na jambo kama hili la uchaguzi. Kwenye hili la uchaguzi, nukta ya kwanza, ili wakati wetu usituishie, hili jambo lenyewe, kuna baadhi ya watu huona Waislamu hawafai kamwe kushiriki, na mimbar fulani leo zitazungumza habari hii kwamba haya hayatuhusu na ni haramu na hii ni kinyume na tauhidul hakimiyya, anayehukumu ni Allah, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun faulaika humul zalimun. Naam, haya yatazungumzwa, lakini tukizungumza masala ya upigaji wa kura au ya uchaguzi kuhusu Waislamu wawe na msimamo gani, kwanza ni makosa makubwa sana yoyote, awe ni sheikh awe ni alim, yeye kutoa hukumu ya moja kwa moja bila ya kuangalia kwanza. Maana swali linapoulizwa vipi hukumu ya kupiga kura, lazima tuangalie hizi hali. Hali zetu zatofautiana, mazingira yetu yatofautiana, dhurufu tunazoishi sisi ni tofauti na dhurufu zingine. Huenda wewe utamuuliza swali hili sheikh yoishi katika daula ni tofauti na daula ya Kenya, mfumo wake ni tofauti na mfumo wetu. Sasa kutoa hukumu sawa na dola ile kisha utake hukumu ile ile ndio iwe hukumu yetu sisi tunaoishi hapa nchini Kenya, kwanza hilo tayari ni kosa. Kila sehemu ndio wanachuoni wakasema fatwa hubadilika kwa kubadilika zama na kubadilika maeneo. Huenda lifalo kule kwetu halifai, na huenda lifalo hapa kule lisifae, kwa sababu ni maeneo mawili tofauti. Tatizo ni kuwa watachukua fatwa kama package, jambo ambalo ni makosa. Ikiwa tuamini Uislamu wetu ni dini inayokwenda na kila wakati, jambo la ijtihad lazima libaki mpaka kiyama kisimame, na ndio tusifie Uislamu wetu kwamba ni dini nzuri, dini inayokwenda na wakati. Hatuwezi tukapatwa na jambo leo tukatafuta fatwa kwenye vitabu vya watu waliokufa miaka 1000 iliyopita au 800, kisha tuchukua ile hukumu tuitabikishe leo.
Wakati pengine wale waliokufa wangekuwa hai wangebadilisha pia zile fatwa. Imamu Shafi'i mengi kati yale aliyozungumza alipokuwa Iraq sio yale aliyozungumza alipokuja Masri. Alipoulizwa mbona huku wazungumza hivi na huku mbadilika, akasema wakati ule sio huu na pale si hapa. Hivyo wanazuoni na wasomi wetu lazima hili walizingatie. Hukumu moja haiwezi kuwa ni hukumu ya kote, hususan katika masail ambayo yanabadilika kila leo. Twasema Uislamu wetu sisi ni maisha. Kama Uislamu wetu ni maisha, ni mawili. Edha haya maneno twasema tu kwa sababu twasikia watu wasema na sisi twakariri kama vile kasuku, yani Al-Islam is the way of life, Islam is the way of life. Ama twajua twasema nini? Kama twajua twasema nini, why Uislamu ambao ndio dini ya maisha au maisha yetu ni Uislamu, jambo la siasa liwe halipo vipi? Yani siasa ambao ni msingi wa maisha, siasa mbovu, maisha mabovu. Vipi leo watu wajasiri kusema kwamba Uislamu bwana hauna uhusiano na siasa? Mmoja tulivyopost hii picha ya kwamba leo nitakuwa khatibu hapa na mada ni uchaguzi, alisema hiki ndicho kiama kuona baadhi ya mashekhe msikitini wakizungumza siasa. Yaani kuzungumza siasa msikitini ndio yani nini? Kuzungumza uzinifu ama vipi yani? Sijaelewa. Waislamu hivi leo mpaka miaka hii na karne tulionayo bado hatutaki kubadilisha mawazo yetu. Sisi tuendeshwa na siasa. Vipi watu Waislamu leo milioni 15 ndani ya nchi ya Kenya au zaidi, eti wote waafikiane kwa fatwa ya baadhi ya mashehe wawili wasema haram, basi watu wote wakae kando waachiwe wenyewe. Ikiwa hawaachiwi na sisi tumo ndani, mambo ni haya hivi yalivyo. Je, ikiwa tutawaachia, iwe sisi hatuna daur, hatuna la kupinga, hatuna no wala hatuna yes, sisi tumo tu kama kondoo tupangiwavyo sawa hoja, sisi ni Waislamu. Wallahi ile haliwezi kukubalika abadan. Aidha mtuambie kwamba kweli Uislamu wetu ni tukusi. Uislamu wetu ni tukusi vipi? Kwamba Uislamu wetu umalizike msikitini kama ilivyo imani ya Wakristo halisi tokea huko kwa Rome. Ndio kila siku mimi husema usimchukue mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukamfananisha na Isa. Muhammad na Isa ni vitu viwili tofauti, wote ni manabii, wote ni rusul, lakini ukimwangalia Isa bahat alikuja kuwaita watu kwa Mungu, watu waliokuwa wamezama kwenye ulimwengu, lakini hakuwa mwanasiasa. Wewe huwezi ukataka mfano wa siasa ukamwangalia Isa. Huwezi ukataka kuwa mfano wa baba mzuri kwa watoto wako ukamwangalia Isa, hakuoa. Huwezi ukataka kuwa mume mwenye kuishi na mke mzuri ukamwangalia Isa, hakuoa, hakuzaa. Lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukimsoma utampata ni yote. Ni baba, alioa, alizaa watoto, ni mlezi, ni mwalimu, ni imamu, ni mwanasiasa, ni mwanajeshi. Kwa hivyo sisi Waislamu tujivunia kwamba kweli dini yetu is the way of life, ni maisha. Sasa kama ni maisha, hatuwezi tukotenga siasa kando. Siasa ipo, na ikiwa Waislamu ndio wanaokosea kwa kuwapeleka bungeni kutuwakilisha watu ambao hawastahiki, ni kosa letu sisi Waislamu. Tusiharamishe jambo, tukae sisi tujibadilishe. Na hata hivi ninavyowaambia, kuna watu waona kuna mabadiliko baada ya uchaguzi na wengine wanasema la, hakuna mabadiliko. Mimi nawaambia hivi, siku zote ukipanda maharagwe wewe utavuna maharagwe, ukipanda mchele utavuna mchele. Utakachokipanda ndicho utakachokivuna. Usipoona mabadiliko kwenye mavuno ni kwa sababu wewe kwenye kupanda kwako huku hukubadilisha. Tutajuaje kwamba mustakbal utakuwa mzuri zaidi mara hii kwenye siasa zetu za Kenya au kwenye uchaguzi huu? Mimi nitawaambia hivi, jiangalieni tu mlichokipanda. Kama ni yale yale maharagwe, msitarajie kwa mtavuna mchele. Tutakula maharagwe, tujue na magesi, tupige mashuzi mpaka tufe. Lakini ikiwa mwajua tumebadilisha kweli, safari hii hatukuweka maharagwe, tumeweka mchele, tutarajie kupata mchele. Nafikiri huwa mshanielewa ninachokikusudia hapa. Ndugu zangu, hiyo ilikuwa ni kueleza tu kwa uchache kuhusu Muislamu atakiwa aelewe vipi kuhusu jambo hili la uchaguzi. Sasa nenda kwenye mambo manne, moja baada ya lingine, nimalize hotuba yangu. Jambo la kwanza nataka kuwaambia hivi, Achaguliwe Famau ama achaguliwe Kombo, amani yetu ni muhimu zaidi kuliko yoyote yule atakayechaguliwa. Hii ndio nukta yangu ya kwanza. Nisikizeni vizuri. Mwenye kutaka kumpigia Famau, mwenye kutaka kumpigia Kombo ama Othman, yoyote yule, lakini amani yetu sisi ni muhimu zaidi kuliko wote hao mnaowachagua. Nikisema hivi huwa namaanisha sote kwa ujumla, wajibu wetu mkuu ni kulinda hii amani, hii neema ambayo tumepewa sisi kama nchi hii ya Kenya. Hata mkiniambia lakini amani yake pia hapa si 100%, ndiyo, hata kama ni 50%. Lakini mwenye akili yake akijaribu kukompea baina yetu sisi na dola za jirani, sisi ni afadhali mara 100. Na siku zote huwa tuambiwa sisi, la in shakartum la azidannakum, mkimshukuru Mungu kwa neema yoyote mliopewa, Mwenyezi Mungu huwaongezea ile neema. Swali ya kujiuliza hapa ni hivi, mwenye mali kumshukuru Mungu kwa mali ili apewe zaidi na Mungu ni ile mali kuihifadhi na akaitumia vizuri. Ile mali uliyopewa na Mungu ukaitumia kwa njia itakiwavyo na usiitumie kwa njia mbaya, yaitwa huko wewe umeshukuru na Mungu atakuongezea mali yako. Na elimu uliyopewa na Mungu ukaifundisha, usiifiche, ukaifundisha kwa njia nzuri, Mwenyezi Mungu atakuongezea elimu. Na afya yako vile vile ukaihifadhi, Mwenyezi Mungu atakuongezea afya. Na amani, ikiwa tukubali neema ya Mungu, basi kuihifadhi amani ni sisi kukaa imara, kutofanya lolote ambalo litaweza kuchangia lisivurugike amani yetu. Tukihifadhi amani sisi kama Waislamu na kuwahimiza na wengine kama wananchi wa Kenya, Mwenyezi Mungu atatuzidishia amani, kwa sababu ameshaliahidi hilo, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Kama tutamshukuru Allah kwa kuihifadhi imani kwa pamoja, basi Mwenyezi Mungu atatuongezea imani. Kuna nukta labda nirekebishe baadhi ya ufahamu wa watu wasione kuwa amani huhifadhiwa kwa mtu kuhifadhi mkono wake, asinyang'anye na asipige na, lakini tunataka tuende kwa maana ya upana zaidi. Amani huhifadhiwa kwa yote, hata kwa maneno. Unaweza ukatokwa na neno moja tu, neno tu, neno kalima, likavuruga amani ya dola mbili, likamaliza nchi za watu, nchi mbili, watu wakafa wote, watu wakauana, kila kitu kikaharibika. Ikitafutwa sababu ni neno. Viongozi, mpende msipende, watu wa kwanza kuangaliwa katika kuchunga amani huangaliwa nyinyi. Kutokana na nyinyi ndio amani hupatikaniwa, na kutokana na nyinyi amani huvurugika. Chungeni ndimi zenu kwenye maongezi yenu, kwenye kampeni zenu, chungeni ndimi zenu, msizungumze maneno ya kwenda kuharibu au ikavuruga amani. Kisha mwisho mkaja kuwashika wale watu wa mwisho mwisho waliorusha majiwe, mkasema hawa na washike watu ndani wafungwe kwa sababu wamevuruga amani. Kumbe ni kutokana na chembe chembe za maneno yenu mabovu mlioyazungumza bila ya kutaka kupima pia haya mazungumzo tukiyasema mwisho yake yatakuwa ni nini. Vijana, msikubali kutumiwa. Hata ukaahidiwa, licha ahadi za viongozi wetu twazijua, hata mpewe wahi muambie kwamba safari hii bwana watafanya mlioahidiwa, lakini usalama wako ni bora ili upate ulioahidiwa. Kwa nini ndio ujiangamize wewe? Wenda jiangamiza kwa hamasa na kwa kuwa wewe ni kampena mkubwa na una hamasa nyingi, pengine huyo unayemfanyia hizo kampeni na hizo hamasa zote hakutambui kamwe wewe. Wewe ngazi tu amekutumia, na akishafika pale alipotaka na piga teka hivi potelea mbali, asikukumbuke kamwe. Kwa nini usibaki ukihifadhi amani kwa ajili ya nafsi yako na wazazi wako na watoto wako na familia yako? Vijana, musitumiwe. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili ni kupatikaniwa taaddudiyat siasia, kwamba siasa kupatikaniwa vyama vingi Ni jambo la kawaida. Na hapa nataka niseme jambo moja ambalo hulisema kila siku, na hili ni tatizo. Mnajua tatizo letu sisi Waislamu hasa, pamoja na kwamba ni wanadamu wengi, lakini Waislamu hasa, tatizo letu sisi huona tofauti, yani kule kutofautiana ni jambo hatuwezi kuhimili. Lazima zile tofauti tugeuze sisi iwe ni vita. Kwa hisani zenu Waislamu, msikizeni, tofauti ni jambo la kawaida. Tofauti haimaanishi vita, haimaanishi chuki, na hakuna yoyote anayeweza kumaliza tofauti. Na ndio ukaona kuwa mpaka kwenye dini yetu pia tatizo kubwa si kwamba kuna zile tofauti, tatizo kubwa ni kwamba watu hawataki kukubali kwamba zile tofauti ni mambo ya kawaida. Hata kwenye dini kidogo tu nawakumbusha Mtume wetu Muhammad alipowaambia masahaba zake, hebu nataka leo msiswali alasiri mpaka Bani Quraiza. Nataka leo msiswali alasiri, mwende muiswalie wapi? Bani Quraiza. Wakatoka masahaba, wakifika njiani jua la kutwa, wakatofautiana. Wengine wakasema sisi tutaswali wakati watoka. Mwenyezi Mungu asema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Lakini Mtume akatuambia twende tukaswali Bani Quraiza. Wao walivyofahamu walielewa kwamba Mtume kutuambia hivi ni kutaka tuharakishe ili tufike mapema kule, lakini hajamaanisha tuache kuswali kwa wakati wake. Wengine wakasema la, sisi hatukuelewa hivi, sisi tutakwenda na maana ya wazi. Ametuambia msiswali illa Bani Quraiza, tutakwenda kuswali Bani Quraiza. Walitofautiana, wakutofautiana? Wengine wakaswali njiani na wengine wakaswali Bani Quraiza. Sasa mimi nitaka tuangalie hapa Mtume alipokwenda na kuelezwa hili jambo. Mtume ndio huyu yuko hapa sallallahu alaihi wasallam, na hawa ndio masahaba, na hili ndilo kundi ambalo limeswali na hili ndilo kundi ambalo halikuswali. Huyu Mtume alichukua msimamo gani? Aliwaambia nyote mumepata. Tena angalia, na wakumbusha jambo lingine, nendeni vitabu vyote mkasome. Mtume hakueleza msimamo wake, angalau akasema nyote mmepata, lakini mimi malengo yangu ilikuwa ni muswali njiani wakati wake. Hakusema kabisa. Unajua hikma yake ni nini? Hikma yake ibaki la sawa, atalijua Mungu tu, nyinyi kwenu nyote mko sawa. Na ndio maana ikaja hadithi ya kuwa anayejitahidi akakosa pia amepata. Mwenye kupata ana malipo mara mbili na mwenye kukosa ana malipo. Lakini tuliposhindwa kufahamu kwamba tofauti ni jambo la kawaida, ndio leo tupigana. Madhehebu zatupiganisha, tofauti za madhehebu, tofauti za rai zatupiganisha, tofauti za rangi zatupiganisha, tofauti za lugha zatupiganisha, tofauti za nchi zatupiganisha, tofauti la ilaha illa Allah, mpaka imekuja sasa vyama. Yahe, wewe kama waona chama chako ni fulani mathalan, mwingine haoni hivyo, mwingine haona tofauti. Wewe kama waona kiongozi wako ni fulani, kubali. Haiwezekani Kenya yote wakakubaliana na kiongozi mmoja. Ekeni kwenye akili zenu, haiwezekani. Jamani, kuna zaidi ya Allah azza wa jalla, si Mola wa watu wote? Mimi niwaulize nyinyi, huyu Mungu mmoja, hivi wanadamu wote wamemkubali kwa Mungu ni mmoja? Mungu hakubaliwi. Watu tofautiana mpaka kwenye Mungu, wengine wakwambia hapana, Mungu ni jiwe. Achaneni na mambo yenu, kila kitu nature hapa. Sasa wewe wataka watu wote lazima waseme KANU ndio sawa, basi akili yako yakwambia KANU ni sawa, ushai block, ushaifunga ile akili yako kwamba KANU ndio sawa. Na tatizo hili ndio maana likatoka hapa kwenye dini. Wewe ukishasoma kitabu ukaona kwamba kunuti katika sala alfajri ni sunna, basi yule ambaye haswali kunuti wewe humuona huyu hana dini. Ya sio hivyo. Wewe ndivyo ulivyopokea na ulivyofahamu, na mwingine kafahamu kisampuli nyingine. Lazima tuheshimu hizi tofauti. Ndio narudi kuambia jambo la pili langu kuhusu uchaguzi unaokuja, tofauti ni mambo ya kawaida. Chagua unayemuona wewe kwako ni sawa, na mwingine muache achague anayemuona kwake ni sawa, lakini sisi sote kwa pamoja Amani yatuhusu sisi sote, sawa umpigie Famau au umpigie Kombo. Nukta ya tatu ni tuelewe jambo moja. Hii ni kaida na huzungumzwa kila siku, lakini mimi husema kila siku haya maneno tunapozungumza mwingine huwa ni ile kuropokwa, huwa twaiga tu. Utasikia watu wote wasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Toka kulipokuwa kuna kitu huitwa uchaguzi. Nini maana uchaguzi? Maana uchaguzi ni kwamba huchaguliwa watu. Kenya haiwezi kuongozwa na viongozi 10. Haiwezi Mombasa ikawa na magavana 20. Ndio kukaja kitu huitwa uchaguzi. Sasa watu wanaposhindana kwenye kuchagua wale watakaokuwa ni wawakilishi wao, ni lazima, hii ni sunna, walan tajida li sunnati llahi tabdila, lazima kutakuwa na atakayeshinda na kutakuwa na atakayeshindwa. Mbona sisi tunataka kushinda tu, tukishindwa mvita? Siku nyingine mimi nikitoa mifano kusema tuwaige wale ambao ni wenzetu wanadamu kwenye mambo yao, watu hulaumu, mbona tupige mfano wa wazungu bwana? Kwani ikiwa wana yao mazuri tusiseme wana yao mazuri? Hatutaki kuona viongozi wetu kwenye jukwaa mmoja mwenzake ameshindwa, hupeana mikono na wakahagiana, hushindwa na wachezaji mpira sisi. Mbona isiwe hivyo, hususan katika maeneo yetu hawa Waislamu? Mbona imekuwa majukwaa yetu leo ni ya kutukanana? Mbona pashindwa hata kuhifadhi zile personality zetu? Mtu huwezi kuamini juu ya jukwaa atakuwa na maneno machafu, maneno huwezi kuyazungumza mbele ya mama yako. Toka wapi ilisemekana kwamba huu ndio mfumo wa kisiasa, kwamba watu wapondane na watukanane? Hivi ukitaka kushindana mbio na mwenzako, huwezi ukafanya mazoezi, mkipigwa ile risasi utoke na mbio zako na mazoezi yako uyategemee, ama hungoja tu mkiondoka umtege aanguke kisha ndio wewe ushinde? Yaani huwezi kujionyesha wewe ni nani mpaka ukanyage mgongo wa mwenzako. Huyu niliyemkanyaga ni hivi ni hivi ni hivi, mpeni mimi. Huwezi ukaeleza uzuri wako tu mpaka ueleze ubaya wa watu. Mbona imekuwa ni kama sunna mbovu hii kwenye majukwaa yetu? Mtu hasimami mpaka kuna dharura gani? Wewe ukitaka kura zetu ututajie mwingine, wewe tueleze wewe wataka nini, utatufanyia nini, utatupeleka wapi? Daaka linasi, akatuachie wengine, sisi wenyewe tutaamua. Khaliku kutuambia sisi fulani ni hivi fulani, wewe husana fulani sisi, wewe madha turid minna, what do you want? Wewe wataka nini? Tuambie, sisi tutakusikiliza na akili zetu. Na kama umeturoga kwa pesa zako, umeturoga kwa uongo wako, ni sisi wenyewe, makosa atakuwa ni yetu sisi. Lakini kukaa kwenye majukwaa kutukanana, haya si mambo, sisemi mambo ya Uislamu, haya si mambo ya wanadamu ambao ubinadamu wao umekamilika mpaka wakafikia kwamba wana shakhsia za utu. Asiyekuwa na utu ndio fanya mambo haya. Kwa hivyo ikiwa watu hushindana, mkubali kuna mmoja atafanya nini? Atashindwa. Hii ndio sunna, na asiyekubali kushindwa si mshindani. Toka hapo aliingilia nini kwenye kinyang'anyiro? Si muita kinyang'anyiro, kinyang'anyiri wacho basi hupata mmoja tu, hapati wote. Na hapa hakuna mambo kurusha shilingi, ni watu. Na la mwisho ni kwamba alhamdulillah, tumshukuruni Mungu kuwa uongozi huja kwa zamu ukaondoka, huwa una wakati maalum muhaddad, yani miaka 5. Tumefeli leo kuchagua ambaye hafai, basi tunao muda wa kuweza kufikiria. Baada ya miaka 5 mwingine tutamtoa. Miaka 5 siku hizi ni miezi 5, atatoka atakuja mwingine. Vita vya nini akhi? Umeshindwa, hawi ni mara ya pili. Hakuna haja ya kuona kwamba mimi nikishindwa sasa ulimwengu umeisha, ndio sipati tena kufa kupona, mimi ni lazima. Hapo ndio hutokea matatizo ya vita na balaa. Lakini kwamba okay, nimeshindwa, I will try, nitajaribu tena, iko nafasi tena baada ya miaka 5 wa hakadha. Na tufundisheni jamii yetu yote wafahamu ya kwamba kweli tumekosa leo, tuweza kesho tukabadilika. Lakini kubwa kuliko yote, hamalizie maneno yangu nawaambia hivi Waislamu, tujueni viongozi wanaofaa ni kina nani. Hili ni muhimu sana kufundishwa watu wajue ni kina nani wanaofaa kupewa uongozi. Tusiangalie vigezo vilivyowekwa na wanadamu, tuangalie vigezo vilivyowekwa na Mungu.
Na Mtume na watu waliotutangulia. Kuna sifa hawapingani hata wawili kwamba hizo ndio sifa za uongozi. Na uongozi ukikosa mambo hayo hakuwezi kupatikaniwa maendeleo kwenye uongozi. Uadilifu, ukweli, ahadi, haya mambo, rahma, haya mambo mtu asipokuwa na haya hana ukweli, hana uaminifu, hana ahadi, hana imani, huyu msimpe uongozi hata akawa nani, hawezi kuleta mabadiliko yoyote katika mujtama. Nimewaambia miaka 5 itakuja, mwanafunzi bora ni yule ambaye akifeli leo hufanya nini? Revision, akajua makosa yake yako wapi, mtihani wa pili akafanya nini? Akafaulu. Lakini maal asafu shadid, Waislamu wa leo tumekuwa ni wanafunzi hatuhitimu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، واشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. Ndugu zangu Waislamu, tumebakisha siku 3 peke yake. Jambo la kwanza, kudumisha amani au kubakisha amani ni jukumu lako wewe binafsi, wala sio jukumu la serikali peke yake. Chukulia hili, ukiondoka hapa uamini ndani ya moyo wako kwamba kuchunga amani basi ni jukumu lako wewe. Yani wewe ni mmoja katika maaskari ambao wataulizwa kuhusu amani, aidha ipatikaniwe ama ivurugike. Chunga nafsi yako, angalia familia yako, tusubiri matokeo. Usikubali wewe kuwa ni mmoja katika wale watakaochangia kuvuruga amani, utakuwa ni masul mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mkumbuke, yoyote atakayekuwa ni sababu afe mtu, sikizeni, wewe hujaua, uwe wewe sababu afe mtu, ni kama uliua watu wote duniani. Hili lazima tuliweke kwenye akili. Anayesababisha kufa kwa mtu ni kama aliyeua watu wote, na atakayesababisha kuhuika kwa mtu ni kama aliyehuisha watu wote. Basi tuweni miongoni mwa watakaosababisha amani, ili tuendelee na amani yetu tuliyoizoea. Jambo la pili, ndugu zangu, mkubwa kuliko wote na mwenye nguvu anayefaa kutegemewa, tunayemtarajia kwamba yeye peke yake ndiye anayeweza kutuletea amani ni Allah subhanahu wa ta'ala. Turudini kwake, tuombeni, tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwenye swala zetu, kwenye vikao vyetu, majumbani mwetu. Ewe Mungu, aminna fi autanina, atuletee amani. Dua, ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Allah. Ni jambo la mwisho na warudia lile lile la mwanzo. Tuko katika mwezi wa Muharram, tuhifadhini nafsi zetu na kufanya madhambi, na ikiwa kuna ibada muhimu ni ibada ya saumu. Funga yaumu Ashura, siku ya 10. Yaumu Ashura ni sunna. Mtume wetu Muhammad asema hakuna saumu bora baada ya Ramadhani ila saumu ya Muharram. Hakuna saumu iliyokuwa bora baada ya Ramadhani kama saumu ya Muharram, na hakuna swala iliyokuwa bora baada ya swala ya faradhi kama swala ya usiku. Kwa hivyo tufungeni. Kufungwa vipi? Kuna sampuli 4 ya kufunga. Waweza ukafunga siku ya 9 na ya 10, na hii ndio bora zaidi. Unaweza kufunga siku ya 9, ya 10 na 11, ni nzuri kiasi. Unaweza kufunga siku ya 10 na ya 11, haijambo. Na ya mwisho kabisa ni kufunga siku ya 10 peke yake. Hivi nilivyoeleza, chagua vile unavyotaka wewe, zote hizi zafaa kufungwa katika siku ya Arafa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kufunga yawm Ashura asamehewa dhambi za mwaka mzima uliotangulia. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allah azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma an sahabati rasulillah ajma'in wat tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل بلدنا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل بلدنا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، وأصلح ذات بيننا، واهد.
اهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.